Salamu nyingi twawarushi vijana wote na wananchi, na nchi yetu Tanzania twaitakia heri. Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wananchi, na nchi yetu Tanzania twaitakia heri. Mwalimu
Uhali gani mtazamaji wa UTV? Kwa hakika wakati wa kipindi cha ZUMARI umetimu.
vijana wote na wananchi, na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Kipindi cha ZUMARI kinakupa nafasi ya kuweza kuyafahamu mengi kutoka kwa wastaafu mbalimbali wa serikali pamoja na taasisi binafsi. Wameyafanya mengi kwa taifa letu.
Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wananchi, na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Je, ni yapi hayo? Kwa leo niko hapa Ununio jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa waziri wa zamani katika awamu ya kwanza, naye si mwingine bali ni mzee Paul Peter Kimiti.
Mwalimu Nyerere, na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kuyafahamu hayo yaliyokusudiwa na kipindi hiki cha ZUMARI. Karibu tu yashuhudie.
Salamu nyingi twawarushi vijana wote na wananchi, na nchi yetu Tanzania twaitakia heri. Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wananchi, na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Naam, ni tayari sasa nimepata kukaribishwa na makaribisho mazuri kabisa na mwenyeji wangu yule ambaye tumemkusudia katika kipindi hiki cha ZUMARI siku hii ya leo, si mwingine ni mzee Paul Peter Kimiti, waziri wa zamani, lakini pia alipata fursa ya kuhudumu katika nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo nafasi za ukuu wa mkoa, alipata kuwa mbunge. Yote tutapata kuyajua kwa kina kupitia kinywa chake yeye mwenyewe. Mimi jina langu ni Jaafar Amiri Mponda. Karibu sana mzee Paul Peter Kimiti. Ni furaha kubwa kukutana nawe leo.
Asante, shukrani, asante sana.
Hali yako ipoje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, bado tunapumua kwa rehema zake mwenyewe, ametufikisha hapa tulipo.
Ndio, ndio, ndio,
Na mimi niwakaribisheni mjione ya kwamba mko nyumbani, na nafurahi ninapokutana siku moja moja na nyinyi vijana ili tuelezane machache ambayo yanasaidia kuijenga nchi yetu.
ndio, ndio.
Kwa
Asante. Liko swali la msingi, ni muda mrefu kwa maana ya kwamba umeanza kuhudumu tangu serikali ya awamu ya kwanza mpaka leo, lakini nakuona bado uko yanki, ni kijana mwenye nguvu. Siri nini mzee Paul?
siri ni tabia ya namna utaka kuendesha maisha yako.
Ndio.
Tabia peke yake inaweza kufanya ukaishi vizuri. La kwanza, kuishi vizuri na wenzako. Usijali una cheo gani au umekosa leo amekufukuza, baki mtu wa kawaida. Heshimu wenzako. Ukiheshimu na watakuheshimu. Ile heshima unayopata tu ni furaha ya moyo, na moyo ukitulia unakwenda vizuri.
Ile heshima unayopata ni furaha ya moyo, na moyo ukitulia basi mambo yote yatakwenda sawa kabisa. Maneno ambayo unabudi kuweza kuyaandika kwa wino wa kalamu na yasikutoke, na uendane nayo na uishi nayo katika maisha yako ya kila siku. Mtazamaji wa kipindi cha ZUMARI, kwa yule mtazamaji ambaye anatutazama wakati huu, mzee Kimiti angependa kujua huyu mzee Paul Peter Kimiti ambaye Jaafar leo kupitia kipindi cha ZUMARI amekwenda kuzungumza naye ni nani? Tuanzie hapo.
Mimi naitwa kama ulivyosema, naitwa Paulo Petro Kimiti, ni mzaliwa Sumbawanga. Nilizaliwa mwaka 1940. Ndio sema mpaka sasa na miaka 81. Nimezaliwa katika familia ya Mzee Kimiti ambaye alikuwa ni dereva wa serikali kwa miaka mingi sana. Na alifanya kazi hiyo mpaka Queen Elizabeth wa pili akamtunuku cheti na nishani kwa utumishi uliotukuka.
Miaka hiyo.
Miaka hiyo mwaka 54.
Hongera kwa niaba ya baba.
Namshukuru sana, na ilikuwa ndio msingi aliyotujengea mzee wetu. Hivyo tuko katika familia ya Mzee Kimiti tuko 13, lakini karibuni wote wametangulia mbele ya haki, tumebaki wawili tu kati ya 13 waliokuwa nao. Tumebaki wawili, mimi na dada yangu, na sote tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutulinda tuwepo mpaka hivi sasa. Labda kwa ufupi tu, baada ya hiyo nadhani ni vizuri nikaeleza kwa ufupi tu.
Ndio.
Mzee hakuna kitu alikuwa anaheshimu kama watoto wake wote wapate elimu, wasome. Hakujali msichana mvulani, wote alituambia Hana cha kutupa katika maisha yetu, atatupatia elimu. Na kweli alikuwa anasema mimi ni dereva tu, nitawapeni nini? Hamna cha kurithi kutoka kwangu, lakini nitawapeni elimu. Na wote hakikisha wote katika familia yetu tumesoma. Bahati mbaya ndio hao wengine wametangulia katika haki, lakini tunafanya nini? Sasa mimi alihakikisha nasoma kuanzia shule ya msingi, nimeanza mwaka 47, nikaendelea, nikaenda sekondari Mzumbe. Nilipomaliza Mzumbe tena darasa la 10, sio darasa la 12. Mzumbe wakati huo mwisho wake ilikuwa ni darasa la 10. Ukitaka kuendelea unakwenda Tabora School. Unaona, ndio sema sekondari za kuishia darasa la 10 zilikuwa nyingi, la kufika 12 zilikuwa kama 5 nchi nzima.
Ndio.
Lakini kufika darasa la 10 nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu. Baba kaniambia sasa unapenda kusomea nini? Nikasema baba niachie. Nikaanza na magereza. Nikaenda kuchukua kozi ya magereza miezi miwili.
Naam.
Lakini magereza nikaona hii tabia ya kushinda na wafungwa, mbona najidhalilisha kidogo.
Ndio.
Watu wakanicheka wanisha.
Hiyo magereza ulianza kufanya kazi ama kuna kozi ulienda kusoma?
Ilichukua kozi ya mwezi mzima.
Aha.
Baada ya kumaliza tu sekondari, walikuja wakatangaza wanahitaji watu kuingia polisi, magereza na jeshini.
Ndio.
Nikaona nianze na magereza nione. Lakini nilipokwenda magereza nikakaa mwezi mmoja, nikaona maisha siyatambui hata kidogo kama yatanisaidia mahali popote. Hivyo nikaondoka. Lakini nilipata shida kidogo kwa sababu hawakutaka niondoke. Na mkuu wa gereza pale Tabora alikuwa anatuona sisi tuliosoma ndio tutakuja tutawala nchi hii. Wasomi walikuwa wachache sana. Wengi walikuwa darasa la 4, wengine la kwanza, wengine hata kusoma na kuandika huko maafisa wa gereza. Sasa sisi ambao tumefika sekondari, yule mzungu alisikitika, kwa nini unaondoka? Nikasema hapana, naona wito wangu si wa magereza, nataka nikajifunze swala la kilimo. Kumbe kipindi hicho nilikuwa nimepeleka barua ya kuomba ili nifikiriwe na mimi niingie katika Wizara ya Kilimo. Wakati nasubiri, si ndio nikaenda magereza.
Ndio.
Ndio majibu tu alipokuja nikasema mimi naondoka. Wakasema tukuruhusu kuondoka. Paka hatukuruhusu kuondoka kwenda huku.
Magereza wakasema hawakuruhusu kuondoka kwenda huko walikuitwa kwenye kilimo.
Sasa nikaona dawa ni kufanya uhuni tu. Nilichofanya nikakaa siku mbili siendi kwenye mafunzo. Wakanipa adhabu, kunifungia ndani, lock up zile za kawaida.
Naam.
Sana. Mambo yameanza sasa hayo.
Ndio.
Wakasema basi tunakutoa, tutaongeza miezi mingine. Nikasema hapana, ongezeni lakini siendi. Wakaona huyu baba nadhani ameamua, acha tumwache. Na kweli kabisa.
Amedhamiria.
Na siku hichi walinisaidia kwa sababu baada ya kuona asema huyu mtu hataki, tusimlazimishe, wacha aondoke. Kumbe nilikuwa nimeshapata barua ya kuniruhusu kuingia Wizara ya Kilimo. Tarehe 1 mwezi wa 4 1959 nikaletewa barua naingia Wizara ya Kilimo kama bwana shamba msaidizi.
Kama nani? Kwa maana ndio unaanza ajira yako sasa rasmi.
Naanza, ndio naanza bwana shamba msaidizi.
Asante Mzee Paul Peter Kimiti. Weka nukta.
Sawa.
Turudi nyuma kidogo tu ya habari maneno mazuri ulioweza kuyazungumza.
Sawa. Sawa.
La kwanza ulizungumzia familia yako kwa maana kutoka kwa baba, na hivi sasa unasema upo na dada yako.
Sawa.
Wewe kama wewe, Mungu alikujalia kupata watoto, mke?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi tuna watoto 4. Watatu wavulana, mmoja ni wa kike. Mmoja tuko naye hapa hapa na ndio mara nyingi ananisaidia shughuli zangu. Kwa sababu baada ya kustaafu sikutaka nianze kuajiri madereva. Nikasema mwanangu, kama kutakuwa na issue ya haraka nitakutumia wewe. Kama tunakimbia kwenda nyumbani Sumbawanga, Mbeya, wapi, nitakutumia wewe. Hivyo anakaa karibu na mimi. Na bahati nzuri alipata nyumba upande huu, nyumba yake mwenyewe. Hivyo nakaa naye. Ila wengine wawili watatu wako Uingereza. Mmoja ni quality control, yuko TRA ya Uingereza. Ameajiriwa. Na huwa anakuja mpaka hapa kufundisha TRA ya hapa kwetu.
Asante na hongera kwa familia hiyo, na Mungu azidi kuibariki. Kuna maneno muhimu na ya msingi sana kwa mtazamaji wa kipindi cha ZUMARI aweze kuyapata kwa kina kidogo. Baba umesema alikuwa dereva, lakini pamoja na kazi yake ya udereva alifanya kwa uweledi mpaka akapata nishani tena kutoka kwa Queen Elizabeth. Tunapata funzo gani hapa Sisi ambao tunapitia maisha haya ya leo ya kuchagua kazi, na tena ukiwa na kazi ya kawaida hata huithamini,
Mimi nadhani tuna tabia hasa sisi ambao tunapata nafasi ya kusoma. Ukipata nafasi ya kusoma unadhani ndio umemaliza kila kitu. Lakini nafasi ya kusoma inakupa tu upeo wa kufanya mengine zaidi ambayo usingeweza kufanya bila elimu yenyewe. Lakini pia uadilifu katika utendaji wa kazi ndio tatizo tunalipata katika nchi nyingi, na hasa nchi za Kiafrika. Ukipewa kazi na masharti yake lazima utekeleze kwa njia moja au nyingine. Baba wa Taifa siku moja aliniambia, Paulo, chezea mshahara wako lakini usichezee kazi. Maneno hayo yalinifariji. Nikasema ana maana yake. Akasema mshahara unaweza kuchezea kwa ajili utaupata, lakini kazi ukichezea hupati mshahara. Ndio ilikuwa tafsiri yake hiyo. Ukichezea kazi tu ule mshahara ulikuwa unalinga nao hutaupata.
hutaupata tena.
Kuanzia hapo nikaanza kuheshimu kazi, ya kwamba nipo hapa kazini si kwa ajili ya kutaka nipate marupurupu yangu mwenyewe, lakini kwa ajili ya kutumikia wananchi. Na wananchi ndio msingi unaotuweka katika uongozi wetu. Sasa hayo maneno sikuyaacha, na ndio yametusaidia mpaka tukafikia mahali fulani. Kaona sehemu nyingi ambayo nimekwenda, uliza mikoa mingi sana, wengi hawakutaka hata niondoke katika mikoa hiyo. Nimekwenda Kilimanjaro, Kagera, Mbeya, kote wanasema unahamisha unapelekwa wapi? Kama ni Dar es Salaam. Siku moja wakataka kunihamisha kunipeleka Dar es Salaam kutoka Mbeya.
Ndio.
Wazee wakaandamana, wasema kama unampeleka kama mkuu wa mkoa, na sisi Mbeya bado tunamhitaji kama mkuu wa mkoa. Kama unampeleka kwa promotion, hiyo shauri nyingine, lakini kama ni transfer tu hatukubali.
Naam.
Wakaniacha Mbeya mpaka nilipoingia kwenye mambo ya bodi. Unajua bwana mdogo, kuna yako mengi tunaweza kuzungumza.
Ndio. Asante sana. Asante sana. Tayari sasa unaitwa na Wizara ya Kilimo tayari kwa ajili ya kuanza kazi. Tuanzie hapo, lakini ukitujuza wakati huo ulikuwa na umri wa miaka mingapi? Naam.
Nilikuwa na miaka 19 naanza kazi direct employment, 19, 20 sijafika, ndio nikaanza kwenye kozi ndogo ndogo.
Umri wa miaka 19.
Na zamani, kwa taarifa yako, sheria za kikoloni huwezi kuwa bwana shamba mpaka wakupeleke ukapate majaribio kijijini, ukae na serikali za vijiji, waone tabia yako kama kweli umeingia kwa bahati mbaya au dhamira yako ni kusaidia kweli kweli. Wanakupa kozi ya miaka hii kule kijijini, ukae na wananchi bila kwenda kusoma. Sasa nilipopata hiyo nafasi nikapelekwa station yangu, kwa taarifa yako ilikuwa Kahama. Kahama nikakaa pale kama miezi 6, alafu nikahamishiwa nikapelekwa Kasulu.
Kigoma hiyo.
Kigoma. Yote unapelekwa kijijini ili mabwana shamba walioko pale watoe recommendation. Huyu kabla tujampeleka kwenye kozi anajua anaweza hii kazi au ni utapeli tu. Hilo kazi mojawapo. Nikafanikiwa Kasulu, nimekaa pale na nilika kipindi kilikuwa kigumu bwana mdogo, kwa sababu hata magari yalikuwa hayapo. Unafika pale Kasulu unapelekwa station kwa mguu kilomita 30 40 kwa mguu, hakuna magari. Lakini yote ni kutaka kuona na dhamira yako kama kweli hiyo kazi unaipenda au unataka. Na wengine walikuwa wanaacha, anafikia mahali fulani sema kama ni hivi, huu utumwa gani? Narudia kwenye utumwa, sikubali. Wanaondoka. Sisi ambao tulipenda hiyo kazi tukasema tutaendelea mpaka nione mwisho wake. Hivyo nikakaa pale Kahama, nikaenda Kasulu. Nilipotoka Kasulu ndio kaandika barua niende kwenye kozi ya miaka 2 Tengeru Arusha. Ndio nikaenda Tengeru. Lakini bahati nzuri bwana mdogo, sikufichi, Tengeru nimekaa mwaka mmoja unusu. Nika qualify kwenda kusoma nje. Kipindi hicho baba wa taifa alikuwa anaomba misaada, anazunguka all over the world kuomba misaada ili apate wataalamu katika fani mbalimbali. Kilimo ilikuwa mmoja wapo. Tulichukuliwa vijana 12 kutoka Tengeru. Tulichukuliwa 12 kwenda kujifunza mambo ya kilimo. Na mambo ya kilimo yalikuwa na sababu kubwa mbili. Kwanza, kwa sababu msingi wa watu wetu katika nchi yetu kipindi hicho ilikuwa ni kujifunza angalau waelewe misingi bora ya kilimo. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekwenda pale nikaanza kusoma, nikasoma kawaida ni miaka hii miwili.
Mpaka nikapata digrii yangu ya kwanza ya kilimo.
Tumeona umeanza kazi ukiwa na umri mdogo sana. Ilikuwaje hii? Nini kilifanya pengine uaminike mpaka ukapata nafasi hiyo ya kuaminiwa na kupewa kazi?
Na kwanza waliona msingi wangu mimi tangu zamani nikiwa mtoto, nilikuwa napenda mambo ya kilimo. Tangu niko primary school, tangu shule ya msingi, kabla ya kwenda asubuhi shuleni nilikuwa nakwenda shambani. Mashamba yalikuwa ni hapo hapo karibu. Napasua, nalima, napasua angalau matuta ili wazee wakija mchana waanze kufunika kuweka namu. Ilikuwa kazi nilikuwa nafurahia. Napata energy ya kutosha. Nikitoka saa 12, saa 1 nimeshaoga na kwenda shuleni. Na kipindi hicho nilikuwa mdogo. Hata viatu tulikuwa hatuna wala kanda mbili. Miguu tulikuwa nafanya kazi. Lakini tulikuwa tulalamika kwa sababu huna wa kulinganisha naye, wote mnatembea, kijiji kizima ni miguu tu. Unakwenda unamaliza. Sasa huu ulikuwa ndio mwanzo. Ndio maana niliposema naingia kilimo, watu wengi walinishangaa. Kazi ile ni ya wazee. Mabwana shamba wa kipindi hicho walikuwa ni wazee kweli, hakuwezi kuficha. We mtoto mdogo namna elimu yako hiyo unaingia kazi ambayo ni ya wazee. Na kipindi hicho walikuwa wanavaa suruali, kaptura, patis, unajua patis za kiaskari, na bonge la kofia kubwa.
Ndio.
Na hapa umeandikwa AD, yani Agriculture Department. Unatembea kijijini kwa mbali wanakuona, sema bwana shamba yule.
Bwana shamba huyo.
Na kila bwana shamba alikuwa na uniform. Tofauti na sasa bwana mdogo. Siku hizi bwana shamba anaweza kunywa, anakunywa pombe, yuko hapa kijijini wala mjui.
Usimjue kama ni bwana shamba.
Anapita tu, hata akiona wewe bosi wake ananyamaza, kwani unawajua wote? Zamani lazima uwe na uniform. Na uniform inajenga nidhamu. Mtu asikudanganye. Ulishaona hata polisi kama yuko kwenye baa amevaa uniform, anakunywa pombe, unamshangaa. Lakini polisi huyu akitoa tu uniform, akiingia kwenye baa anakuwa ni rafiki tu kila wakati. Na nilipoingia Wizara ya Kilimo baadaye nikataka kurudisha hiyo. Wasema mbona gharama kubwa sana ya kuvaa uniform? Nasema pana, kwa sababu nianza kuona mabwana shamba wangu na wakuta huko mitaani wanafanya vitu vya ajabu tu. Ndio tatizo lake hilo.
Vijana wote na wana na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Haya, ni mzee Paul Peter Kimiti, waziri wa zamani, lakini safari yake tumeianza tangu akiwa kijana wa miaka 19. Mungu anambariki kwa kumpa kazi, na sasa tunazungumza akiwa yupo katika mafunzo. Akapelekwa kule Kahama, lakini akaenda Kigoma. Maisha yako hivyo. Mafunzo hayo tuchukulie yamekamilika. Sina shaka umerudi tena kituoni. Baada ya hapo, kwa kuwa ulikuwa fresh kutoka, yani ulikuwa ni tayari kutoka shuleni, ukaenda kwenye mafunzo zaidi kwenye mikoa hiyo ya Kahama na Kigoma. Umerudi tena kazini. Je, ulipata mafunzo zaidi ya kazi unayoifanya na ilikuwaje?
Ni kweli, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzoni ya kwamba kipindi chote ilikuwa kwanza ni mafunzo ya kujifunza ili ujue bwana shamba manake nini. Na baada ya wazee kuniona katika vijiji nilivyotembea kutoa recommendation ya kwamba huyu kijana anafaa bwana shamba, ndio nikapelekwa Tengeru Arusha. Tengeru Arusha ndio tulikuwa kutumia cheti cha miaka hii miwili cha bwana shamba. Lakini tulipo qualify tukaonekana kwamba tunafaa, ndio tukaendelea sasa kwenda kuchukua degree. Tukaenda Uholanzi. Tulikuwa vijana 12 tulioteuliwa kutoka Tengeru.
Nje ya nchi sasa hiyo.
Nje ya nchi. Kwa sababu tulitaka kupata elimu, na baba wa taifa kipindi hicho Mwalimu Nyerere alitaka sasa apate wataalamu. Kipindi hicho baada ya uhuru walikuwa ni wazungu tu, mabwana shamba wote walikuwa wazungu. Hata mimi aliyeniajiri alikuwa ni mzungu, field officer. Sasa alitaka sasa ili tukasome turudi tuje tuchukue nafasi ambazo zilikuwa zinaendeshwa na watu. Tukachaguliwa mwaka 62, mwaka mmoja baada ya uhuru. Ndio nikaenda Holland, nimekaa miaka 3 kule. Bahati nzuri nimefaulu vizuri, nikaja na degree yangu nikarudi. Niliporudi tu wakasema sasa utakao ni mwalimu katika vyuo vya kilimo.
Uliwezaje kuhimili matashi yale ya kibinadamu? Tunaona wengi wakiishia kubaki huko ughaibuni, Lakini wewe umekwenda masomoni na ukarudi. Hii uliwezaje? Kwa nini ukufikiria pengine kubaki Holland?
Ni kweli mwanzoni hata mimi nilikuwa na mawazo kama hayo, kwa sababu wenzangu wengi tuliokwenda nao karibuni watatu kwanza walioa wazungu, na mimi wakanishauri nioe mzungu, lakini kwa kuangalia hadhi na baraka za wazazi kule nyumbani, nilipowagusia hilo wakasema ukioa mzungu usije hapa, baki huko kuna mzungu wako.
Naam.
Sasa mtu ambaye anaheshimu familia yako wanakupa wosia ya kwamba ubaki na wazungu wako huko, manake wamesha kukataa. Nikasema sikubali, nikaamua nifanye maamuzi yangu mwenyewe ya kwamba kurudi nyumbani nikashirikiana na wenzangu tuone. Lakini la pili, hakuna kitu ambayo niona ni heshima kwa nchi yangu. Kwanza kunilipia gharama zote mpaka kule, nilikuwa silipi hata senti 5, gharama zote ni za serikali. Nimekwenda kweli, wamenipeleka, alafu nishindwe kurudi kuja tukatekeleze yale ambayo tulikubaliana. Nitasema nitakuwa naisaliti nchi yangu, wacha nirudi. Na Johari sikufichi, kipindi hicho bwa mdogo mimi nilikuwa na hela nyingi sana, sikufichi, kwa sababu nilianza na muziki kule, nasoma na huko napiga muziki.
Bwana.
Nikaanzisha bendi inaitwa Safari Brothers. Watanzania tulikuwa watatu, lakini tukawaajiri wazungu ambao wana vifaa wa kampuni ya Philips, walikuwa na orchestra, bendi ya watu kama 30. Tunaimba na kupiga gitaa, alafu wao wanaweka accompaniment vyombo. Sasa kipindi chote kile kama nilivyosema, ningekuwa mkorofi nisingerudi, kwa sababu nilikuwa na hela za kutosha. Ndio kipindi kile baba wa taifa alipokuja 65, nikatoa $20,000.
Alipokuja.
Alikuja kutembea Uholanzi, mwalimu amekuja akasema wanafunzi wanaosoma tukutane.
Naam.
Tukaitana wote pamoja, akatuambia madhamaa, akasema mimi nimekuja kwa ajili ya nia kwanza kuwaoneni na kuwataka msome, tunawahitaji nyumbani mrudi. La pili, tumekuja kutafuta misaada ili tupate scholarship zaidi. Lakini la tatu, tuanze kujitambulisha baada ya uhuru. Lazima sasa nchi ikiwa Tanganyika ionekane sasa ipo. Ndio kipindi hicho nikasema, baba wa taifa, sina cha kukupa. Na wenzangu ambao tulikuwa na bendi tukachanga $20,000 mwaka 65 kama mchango wetu kwa taifa, ili zisaidie pia kusaidia wengine huko mbele ya safari.
Alijisikiaje mwalimu?
Hakuamini. Kwanza hakuamini. Akasema, nyinyi watoto, kama ndio uzalendo, mbona ingekuwa na wazalendo wengi kama 20 kama nyinyi, nchi ingekwenda. Yaani mmefikia mahali fulani, mko radhi kujinyima, lakini mnafikiria nyumbani. $20,000 haikuwa hela ndogo. Sasa akatupa moyo ya kwamba nawashukuru, lakini naombeni mkimaliza masomo rudini nyumbani.
Kwako ilikuwa ni mara ya ngapi kukutana na mwalimu?
Mara ya pili tu. Mara ya kwanza tulikutana ilikuwa kwenye mkutano, ilikuwa na mkutano hapa Dar es Salaam. Tena kwa mbali, mnapungiana tu. Lakini kukutana live tena karibu ilikuwa mara yetu ya kwanza.
Asante. Una kumbukumbu za mafunzo yako Uholanzi kule ambazo unazo pengine kwa hapa?
Nitakuonyesha tu ukipata nafasi, nitakuonyesha, tutakaa nipitie, kwa sababu kuna document zote hapa.
Zote basi tunamletea katika picha, picha ambazo atakuwa anazitazama mtazamaji wetu.
Nazo hapo. Kwa sababu hata hii moja tu ya kawaida, hii ndogo tu naweza kuonyesha, utashangaa.
Ndio. Ndio. Naam.
Baba wa taifa alipokuja, kama ulivyosema hiyo.
Ndio.
Hii picha ni mojawapo. Hii hapa.
Aha.
Baba wa taifa nilipokuwa namkabidhi rekodi ya santuri. Unaona ya kwamba hiyo tumeuza $20,000 na zote tunakukabidhi baba, peleka nyumbani usaidie kujenga nchi yetu.
Ndio. Ndio.
Hebu fikiria, ni kipindi hicho, yako mengi sana.
Pindi.
Tukipata nafasi nitakuonyesha onyesha hapa na hapa ili uone kitu gani tulikuwa tunafanya katika nchi yetu.
Asante sana. Baada ya mafunzo umerudi nchini sasa.
Ndio.
Ndio.
Niliporudishwa hapa nikapewa station mbili nichague. Kulikuwa station moja ambayo ni ya kilimo, ilikuwa ni Nyegezi, na nyingine Ukiriguru. Sasa Ukiriguru nikasema ni vizuri kwa sababu inafundisha fani mbalimbali pale. Nikaenda kufundisha Ukiriguru kama mwalimu wa kilimo. Nimekaa tangu kipindi chote hata niliporudi 65, ingawa hapa katikati nilikwenda tena Marekani kwenda kujifunza, nikarudi, nikaenda Bulgaria, nikaenda Romania, nikarudi, lakini nikaendelea kuwa mwalimu. Mwaka 1969 ndio kipindi kile nilichohamishiwa makao makuu ya chama. Ni mtumishi wa serikali.
Lakini nikaambiwa kwamba wewe unahama kwenda makao makuu ya TANU kipindi hicho mwaka 69.
Wapi?
Makao makuu hapa Dar es Salaam. Nahama kutoka Ukiriguru ambao ni Mwanza, lakini mtumishi wa serikali na chama ndio supremacy of the party siku hizo. Chama kinachukua watumishi wa serikali kuingia makao makuu ya chama ili kuweka misingi ile ambayo wanahitaji. Na kipindi hicho baba wa taifa alisema kilimo ndio uti wa mgongo. Na kama ni uti wa mgongo basi lazima tuwe na wataalamu ndani ya chama chenyewe. Nikateuliwa from nowhere. Kwa hiyo sina habari, nikaambiwa unahamishiwa makao makuu ya chama. Nikasema kuna nini? Hata sikujua. Wakasema tuende kufundisha kilimo ndani ya chama. Na kwa taarifa yako Johari, ndio kipindi ambacho tumeanzisha viongozi wote wa chama, wenye viti wa wilaya, wa mikoa, tulikuwa tunafundisha miezi mitatu. Afundishe misingi ya kilimo bora. Lazima wajue. Huwezi kusema unaongoza wananchi ambao walio wengi ni wakulima bila wewe mwenyewe kujua. Walikuwa wanachukua miezi mitatu. Na mimi mwalimu wa siasa pale. Wakitoka miezi mitatu ya kilimo wanakwenda JKT. Wao wote viongozi hao. Wakitoka JKT wanakwenda Kivukoni. Miezi mitatu nako kupigwa sasa. Wakitoka pale wameiva. Unakuwa na viongozi ambao wanajua wanafanya nini. Siku hizi hamna. Siku hizi tuna zamani hata mwanachama kuwa mwanachama wa TANU zamani wewe mdogo unapata vukozi kwanza ili qualify ndio unapewa kadi.
Ndio.
Ndio maana kipindi hicho nilianza kuandika vitabu Siasa ya TANU katika kilimo.
Siasa ya TANU katika kilimo.
Mwaka 71 nimeandika kitabu.
Twendeni vijijini, PP Kimiti.
Sawa na sana. Na nilikuwa navitoa bure. Hivi nilikuwa naandika vitabu hivi navitoa bure kwa taasisi mbalimbali. Lakini pia nikaandika vitabu vinaitwa Uongozi Bora Vijijini.
Kwa mifano na vitendo.
Vitendo, ili kuonyesha ukiwa kiongozi mambo gani unahitajika kuyajua ili uongoze vizuri. Nikaweka misingi ya uongozi inayotakiwa ili kufanikisha. Sasa nikawa ni bwana shamba mpaka siasa ni kilimo, ulisikia ikapamba moto.
Naam.
Nakumbuka kwenye chama sana watu wakapambana, wanalima kila mahali, hata kwenye viwanja vya mpira wanalima tu.
Nakumbuka siasa ni kilimo kwenye chama.
Oh, ilikuwa ni kipindi tu tulichangamka, ilikuwa nchi ilichangamka. Mwalimu wa siasa wakati huo unapiga maneno Lakini pia nilikuwa natumia na radio.
Ndio.
Walinipa vipindi maalum katika radio Tanganyika.
Kama mwanahabari wa vipindi hivi vya kilimo.
Sana vya kilimo. Lakini na siasa yote kwa ujumla ndio nilikuwa tunafundisha.
Ala. Ndio. Na wakati huo ilikuwa idhaa moja tu ya taifa. Naam.
Ilikuwa ni moja tu, unakuwa na kipindi maalum mara tatu kwa wiki na kwenda kutoa vipindi, na bahati nzuri tulikuwa tunashirikiana na wenzetu wa Kivukoni, na ndipo kipindi cha Fimbo ya Mnyonge kilichokuwa kinaendeshwa na Mheshimiwa Philip Mangula ambaye ni makamu mwenyekiti kwa sasa.
Naam.
Alikuwa anapiga maneno kule na mimi napiga huku kwenye kilimo, na anapiga siasa zake huko na mimi kwenye kilimo.
Kwenye kilimo.
Nchi ilichangamka bwana ndugu. Mimi namshukuru Mungu ya kwamba tumeshiriki
Vipindi vyako hivi vya kilimo vilileta ari kiasi gani katika masuala hayo ya kilimo?
sana. Vilisaidia sana kwa sababu ndio maana wakaja kufumuka hao wengine wakaleta vipindi vya kuwasema watu hadharani wanaovuruga siasa yetu. Kuna kipindi kimoja, chama chama kimetukomboa, chama chama. Tena mzee Sokoine, kipindi marehemu Sokoine akasema kipindi hicho, kama kuna mtu yoyote anavuruga siasa yetu, kama kuna mlanguzi yoyote tutamsema redioni. Unaona?
Ndio.
Ilikuwa watu wanaogopa, maana ilikuwa sio utani.
Na kusemwa redioni tena kwenye chombo cha habari.
Yeye sana sana. Ni nani anafanya nini, mseme bila wasiwasi. Ilisaidia kidogo kutuliza nchi ile, angalau watu wasije kafikia mahali fulani wakajilimbikizia mali bila kujua hawa walala hoi tunawasaidia namna gani. Ilikuwa ni kipindi kigumu, ingawaje wengi tuliona hapa pana kazi.
Asante. Ilikuwaje katika safari yako ya kuwa waziri wa kilimo? Ilikuwaje kuwaje?
Kwanza sikutegemea hata kidogo. Kipindi hicho nilikuwa bado ni mkuu wa chuo cha Nyegezi. Manake nilipotoka hapo na bwana shamba kutoka huko, nilipotoka makao makuu ya chama, nikaenda kusoma degree yangu ya masters katika kilimo miaka miwili Marekani, California. Nilipomaliza nikaletwa sasa Uyole ambao ni Mbeya kuwa mkuu wa chuo. Nimekaa pale Mbeya, baada ya miaka miwili mitatu nikapelekwa tena Nyegezi mkuu wa chuo kingine. Lakini kilichotokea 1980 nikiwa mkuu wa chuo cha Nyegezi nikateuliwa. Wacha nigombee ubunge. Wakasema bwana njoo ugombee ubunge wa taifa. Zamani ubunge wa taifa mnachaguliwa katika mkoa majina matatu Yanapelekwa bungeni yapigiwe kura mtu huyu mmoja. Ndio mbunge wa taifa enzi hizo. Sasa mimi bahati nzuri niliomba. Lakini nilipoomba kipindi hicho bado ni mkuu wa chuo, lakini niliomba nikapita with flying colors, nikawa mbunge 1980, 1980 nikawa mbunge wa taifa. Baada ya miaka miwili si ndio rais akaniteua, akasema huyu baba amsaidie mzee Msuya. Msuya alikuwa ndio waziri mkuu, mimi nimsaidie kama waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, lakini kushughulikia mambo ya serikali za mitaa na vyama vya ushirika. Ndio maeneo niliyopewa. Vyama vya ushirika na serikali za mitaa zilikuwa zishavunjwa huko nyuma. Sasa tulikuwa tunaandika sheria mpya ya mwaka 82 ya kurudisha ushirika na local government. Sasa mimi nikahusika. Ndio sema sheria zote zile ndio tulikuwa tunaziandika. Hivyo mimi nilikuwa ni waziri, nipewa hiyo jukumu ya kwanza hiyo na ushirika. Unaporudi nikafurahi ya kwamba sasa tunarudisha kwa misingi ambayo tutakuwa tumekubaliana.
Kipindi hiko cha serikali ya awamu ya kwanza hakukuwa na viongozi wengi wasomi. Na tunakuona wewe ukiwa ni msomi mkubwa tena katika kitengo ambacho unakihudumu cha kilimo. Hiki kwako hakikuleta changamoto zozote za kiutendaji?
Hapana, haikunisumbua kwa sababu unajua mtu unapopewa nafasi, lakini pia una wenzako ambao mnaposhauriana wanakubali na wakikutambua kwamba wewe una uwezo na unajua, mnashirikiana vizuri sana na utendaji ulikwenda vizuri sana, kwa sababu hata nilipoteuliwa kama waziri watu walijua huyu background yake tunaifahamu, si mtu ambaye ni wa kubabaisha, ametoka kwenye ngazi mbalimbali mpaka afika hapa tulipo, atakuwa ni mtu mzuri atakayetusaidia. So unajenga angalau uongozi wa kuaminiana, sio uongozi wa kutafutana ya kwamba nitamlipua nani leo. Hapana, haikuwa hiyo, ni kushirikiana. Kama kuna tatizo mnakutana, wewe bwana, sitaki tabia yako, yanakuisha, narekebisha. Na ukimsema binadamu kama kawaida, anasema amenipa heshima, lazima utabadilika.
Asante. Wanasema jungu kuu halikosi ukoko. Yako mengi ya kuzungumza, lakini inawezekana lipo jingine muhimu kabisa, macho yangu yakitazama na mtazamaji pia wa ZUMARI pia vile vile akitazama ataweza kunufaika kwa namna moja ama nyingine. Kwa ruhusa yako, nasi tukipata kunyosha miguu kidogo, kuna uwezekano tukapata kitu kupitia ZUMARI. Utachagua wewe mwenyewe, tupeleke bustani, tupeleke kwenye moja ya kumbukumbu zako, tutafurahi zaidi.
Tutakwenda sasa hivi, lakini kitu moja ambacho nataka kukumbusha ya kwamba mara tu rais mzee wangu wa awamu ya kwanza Mwalimu Nyerere alipojua na kutambua uwezo wangu katika shughuli za kilimo, aliponiteua tu kama mkuu wa mkoa kwenda Kilimanjaro, aliniagiza maneno yafuatayo: Paulo, nakuteua kwenda Kilimanjaro kama mkuu wa mkoa, nenda kawafundishe Wachaga walime vizuri kwa utaratibu, sio kulima ovyo ovyo. Zamani kweli walikuwa wanalima kama ni mahindi wanaweka matano tena ovyo ovyo hivi, nataka walime kistaarabu. Hivi ilikuwa ni agizo. Rais alikuwa na tabia, anakopeleka mahali fulani lazima kueleze nataka ukafanye nini, usijifanyie ya kwako. Ya kwako ni by the way ya kuongezea, lakini yale ambayo nakuagiza fanya. Na mimi sikufichi johari, nilifurahi sana, maanake alinipa kazi ya kwamba nenda nakupa kazi, sio kwanza kubabaika na vitu vingine. Tumekwenda pale mwaka wa kwanza wa pili, mkoa ule ukiwa number 1, unalima kwa utaratibu, kwa mistari, kuweka mbolea. Alikuwa very happy. Na ndio maana baada ya kutoka pale wakasema nenda sasa Kagera, na wote ni wakulima wa kahawa. Ndio nilikuwa napelekwa miguu, nasema ndio bwana shamba huyu, sio mkuu wa mkoa ambao ni utawala tu na utaalamu upo. Nikapendwa Kagera, nimekaa Kagera, nikaja Mbeya, wote ni wakulima wa kahawa. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu misingi niliyoweka ndio hii ambayo inasaidia. Na Kilimanjaro sikufichi, mpaka niliomba nihame. Nilikaa miaka 5, wanataka niendelee. Nikasema hapana, lazima nibadilishe. Nisije nikafikia mahali fulani mpaka mkaanza kuniita shemeji. Unajua, maana ukikaa sana siku nyingi watakuzoea. Watakuzoea, watasema shemeji, shemeji, ujambo, habari za masiku.
Watakuita shemeji.
Sio nzuri, wewe ni kiongozi, lazima maintain standards zako.
Nikaomba niwe nikaenda Kagera, Mbeya. Kutoka hapo namshukuru Mungu nikapata hizi nafasi ambazo ninazo za uongozi wa wizara mbalimbali, lakini yote hii ni misingi ambayo tumeipata, na mimi chama sintakisahau.
Naam.
Chama cha TANU kipindi hicho ndio kiliniwekea misingi, nikaijua vizuri nchi yangu, nikajua madhumuni na shabaha ya baba wa taifa, anataka nini kwa nchi yake. Na kila wakati yote usahau, anasema asili yetu ya uongozi sisi ni mambo mawili tu. Kwanza ni watu. Asili ya uongozi, mimi Kimiti nikiwa uongozi, nijue asili yangu ni watu. Ya pili ni haki, niwatendee haki. Watu na haki. Ukimaliza hayo, nchi inakwenda kwa amani na utulivu. Mambo ukiagiza inakwenda. Tumeelewana lakini?
Nimekuelewa uzuri.
Basi. Salamu nyingi twawarushi vijana wote na wananchi, na nchi yetu Tanzania twaitakia heri. Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wananchi, na nchi yetu Tanzania twaitakia heri. Mwalimu Nyerere na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Asante. Mzee Paul Kimiti, wakati tunaelekea kule ambapo unataka tuelekee, wakati tunafanya matembezi hapa ndani, wakati napitia kashabrasha nyingi hapa, nilikutana na vipande vya gazeti ambavyo umevikata vya enzi hizo. Mfano kwenye haya magazeti ya mwaka 95, Kimiti kuwa waziri mkuu, gazeti la Tazama hili Novemba 27 mpaka 29, 95 limeuliza Kimiti kuwa waziri mkuu. Haya, lakini tukija kwenye gazeti la Majira Novemba 95 tarehe 27, waziri mkuu kujulikana jioni hii. Maneno ya chini hapa yenye kichwa cha habari kidogo, pamoja na Kimiti kutajwa anaweza kuwa mtu mwingine. Kama kuna dalili fulani hivi naiona hapo, walikuwa wakibashiri waandishi wa habari. Waandishi wa habari bwana. Lakini pia vile vile kuna kichwa kingine cha habari, gazeti hilo la Tazama, Kimiti kuwa waziri mkuu mpya wa Tanzania. Kimehoji nacho kwa alama ya kuuliza. Nipashe lenyewe la Alhamis Desemba 7, 95 hiyo hiyo, Kimiti kuwa waziri mkuu. Cuttings hizi ziko nyingi. Kwanza utamaduni huu ulikusaidiaje?
Ndio tena umesema Johari, umezungumza vizuri, kwa sababu iko siku waandishi wa habari nikutana nao, nikasema ni waandishi wa habari mliniharibia mambo yangu, kwa sababu mlianza kuyatoa mambo ambayo hajapikwa mkayatoa, ingawaje mlikuwa na nia nzuri, lakini mlinichafulia pale mambo.
Ndio. Ndio.
Wakacheka wakacheka, lakini akasema hapana, haikuwa bahati yangu nadhani.
Haikuwa riziki.
Lakini hata hivyo ilipotolewa sikushtuka sana. Sikushtuka sana kwa sababu mwaka huo huo 95 wakati baba wa taifa alikuja kwenye Mei Mosi Mbeya, nilikuwa mkuu wa mkoa pale, aliwahi kuniuliza watu walioomba kugombea urais mbona wako wengi, mbona wewe Kimiti hukuomba? Nikasema hapana mzee, mkoa wenyewe unanitoa jasho, ili li taifa lote hili, sinajipa mzigo bila sababu.
Ndio.
Sasa akanishangaa sana.
Ndio.
Kumbe hapo hapo watu wanazungumza nia nzuri tu ya kwamba mzee Kimiti linafaa, linafaa kuwa kiongozi, ingawaje mimi mwenyewe najiona labda siwezi, Lakini kwa ndio maisha yenyewe bwa mdogo.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Nashukuru, karibuni, karibuni sana.
Sana sana. Hii ya Mheshimiwa Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kipindi hicho kukuuliza, alikuwa anamaanisha au ulilichukuliaje?
Alikuwa anamaanisha, alikuwa haleti utani, kwa sababu aliangalia wengi ambao walikuwa wameomba, watu 17.
Ndio.
Akaona mbona wengine hawana hata qualification. Kwa nini watu ambao mna qualification, kwa nini msiombe? Unaona? Ndio kipindi hata ukiangalia hata kuna picha moja hapa.
Ndio.
Ndio Mei Mosi Mwalimu alipokuja Mbeya.
Naam.
Alipokuja Mbeya tulikuwa tunampokea. Mei Mosi ilikuwa sikukuu ya wafanyakazi duniani.
Ya wafanyakazi. Ndio, ndio. Mpaka leo hii.
Mwaka 95 sana. Akaja pale, ndio kipindi hicho jioni tunakula chakula, akasema wewe Kimiti, mbona wenzako wanaomba wewe unakaa tu? Nikasema mzee, Ikulu sio mahali pa kukimbilia haraka haraka.
Ndio. Ndio, ndio.
Na kaisema sana siku ile.
Ukasema Ikulu sio mahali pa kukimbilia haraka haraka.
Sio mahali pa kukimbilia sana sana.
Ndio.
Labda upate watu wa kusapoti tena viongozi wenzako wa kusapoti na nini.
Asante. Ndio picha hii.
Ndio chipicha hiyo mwaka 95.
Mwaka 95. Sawa sawa. Huyu mama anayetabasamu huku ni nani?
Au huyu alikuwa ni mbunge wa viti maalum wa mkoa, Mama Lediana Mng'ong'o alikuwa
Aha. Sawa sawa. Kitendo cha kupewa mkono na mwalimu watu wanashangilia huku.
sana sana, waliona kabisa wote wamekaa, akaona huyu jabali ndogo ndogo ili Mei Mosi ilikuwa ni hiyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mei Mosi hii. Sawa.
Lakini pia na ile unakumbuka ile hiyo na Mandela
Hii uko na Mandela hapa. Sina shaka hivi alipofika nchini hapa.
alipokuja nchini niliteuliwa kwenda kumtembeza, na bahati mbaya wakati wa msiba wa baba taifa Mandela kuja, hali yake haikuwa nzuri, lakini akaja kuhani, na mimi wakati nilikuwa na waziri wa kazi na vijana, wakaniteua tena.
Ilikuwaje? Naam.
Mheshimiwa Mkapa akasema, Mzee Kimiti, wewe ndio unajua maeneo ya kule Butiama, mchukue mzee kamfikishe, angalie familia yote na kwenda kuzuru kaburi la mzee Mandela.
Ulishakutana na mzee Mandela au ndio ilikuwa mara yako ya kwanza?
Mara yangu ya kwanza Mandela tukamkuta kabisa
Sasa mbona amekushika kwa bashasha tele hapa kama mtu ambaye nini siri ya mikono hii hasa?
ilikuwa kwanza. Unajua mzee Mandela pia alikuwa na matatizo ya miguu, anataka mtu awe karibu naye kumsaidia, kumsupport, na akaniteua, akasema njoo hapa.
Ndio.
Nikasogea pale, ndio tukashikana, tukaanza kuteremka ngazi wote pamoja kama friends.
Na
Unajua niliona ni heshima sana Mandela kwanza.
mwalimu kukupa heshima hii ulijisikiaje?
Hii alikuwa tayari nani ameshafariki mwalimu.
Mwalimu alishakuwa amekuja kuhani msiba.
Ni kuhani exactly. Ni mzee Mkapa ndio aliniteua akiwa rais wakati huo.
Ya. Naam, kukupa heshima hii mzee Mkapa ulijisikiaje?
Kusema sana. Kwanza ile ya kwenye mazishi, yeye mwenyewe mzee Mkapa ndiye aliniambia, mzee, tangulia Butiama Kimiti, wewe ndio ukasimamia mazishi ya mzee kule Butiama. Hebu fikiria. Tulikuwa mawaziri wako wengi sana, lakini mimi nikateuliwa, na kipindi hicho ndicho nikateuliwa pia kama mkuu wa mkoa wa Mara, nikiwa waziri na mkuu wa mkoa.
Iliwezekana vipi kikatiba hii?
Anasema ndio wenyewe walifanya kisheria, maana yake alisema huwezi kuendesha shughuli pale bila kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Maana vyombo vya ulinzi na usalama vinamwangalia mkuu wa mkoa katika mkoa huu. Ungekwenda tu kama waziri, nani waziri, una madaraka gani? Ndio maana nikapewa nafasi zote hizo mbili.
Haya, kuna tukio lingine hapa.
Hili ni la kihistoria upande wetu. Unajua mimi ni Mkatoliki na naamini sana katika dini yangu.
Ndio. Ndio.
Mwaka 94 niliamua kwenda Rome. Familia zote dunia nzima kutoka parokia zote zilikwenda Rome na Italy.
Italy.
Tanzania peke yake tulikuwa majimbo kama 40 yalikwenda, familia 42, na mimi nikawa ni kiongozi. Sasa tumekwenda kule, dunia nzima ilikuwa pale bwa mdogo, zaidi ya watu milioni.
Ndio.
Nikashtukiwa jina langu linatamkwa, mimi na mke wangu, twende tukashike mkono wa Baba Mtakatifu kwa niaba ya wengine. Unaona, kwa Tanzania tulitoka watu wawili, ingawaje tulikuwa familia 40, lakini wawili teuliwa.
Naam.
Katika Afrika hakuna mwingine aliyeteuliwa. Wengine wanatoka Marekani, New Zealand, nadhani ilikuwa Czechoslovakia na nini, kwenda kushika kwa niaba ya wengine wote milioni. Wakasema Paul Peter Kimiti from Tanzania, come forward please. Sikuamini nani anajua jina langu kule. Nikaenda Vatican, Rome, Baba Mtakatifu bwana akashukuru sana.
Ndio. Good, safi sana. Ndio.
Tunayo record zote hizi. Mzee Mkapa alipo niteua mheshimiwa wetu alisema kwamba Mzee Kimiti bado una uwezo, lakini nasema aliniambia huyu ni mwingine sawa.
Ndio. Ni rais huyu wa awamu ya 5, John Pombe Magufuli. Ndio, tukio lilikuwa linahusu nini tukio hili?
Mimi nilikuwa aliniteua kama mwenyekiti wa board ya wakurugenzi ya NARCO, mashamba yote, ranch zote za taifa. Aliponiteua sasa, kila ranch tuliwakusanyia fedha kidogo tunazopata ili iwe ndio mchango wetu kwa serikali. Sasa ile gawio, tukasema gawio safari hii kila mwaka tuwe tunatoa milioni 300 ili tuonyeshe na sisi kidogo tunachopata tunazinarudisha serikalini kusaidia maendeleo katika sehemu nyingine.
Safi.
Sasa hapa nilikuwa nakabidhi gawio milioni 300 300.
Sawa sawa. 300. Sawa sawa.
Na rais wangu alifurahi sana kwa sababu aliponiteua nikasema, mzee bwana, na umri wangu huu. Akasema pana, wewe umeshakuwa waziri wa kilimo na mifugo, huwezi kubabaika, wewe toa tu ushauri. Sikupeleki kwenda kuchunga ng'ombe kule. Kama ni kuchunga ng'ombe watachunga wengine, wewe unatoa tu ushauri. Na kwetu tuendelee tufanye nini?
Asante. Asante. Ndio.
Hapa nipate cheti cha heshima.
Ndio, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, cheti cha heshima.
Unamwona Mheshimiwa Jakaya Mrisho.
Mimi nasoma, mimi Dr.
Sawa.
Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninakutunuku wewe Paul Peter Kimiti cheti cha heshima kwa kutambua mchango wako kwa taifa katika kutunga katiba inayopendekezwa ukiwa mjumbe wa Bunge Maalum la Katiba kuanzia tarehe 18 Februari hadi tarehe 4 Oktoba 2014. Mheshimiwa akaanguka saini hapa, Jakaya Mrisho Kikwete, nyekundu tena.
Sana. Nyekundu. Sawa. Umeona hiyo eh?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sana sana sana, safi sana.
Hongera sana baba.
Nashukuru, wala asante, nashukuru sana, asante sana.
Hongera sana. Mimi kwangu ni funzo kwa ujumla.
Sawa.
Mimi kwangu baba ni funzo kwa sababu naona umehudumu katika nyakati zote na viongozi wote wa nchi wamekutambua.
Ndio. Sana. Na kweli sana sana.
Hongera sana.
Unamshukuru Bwana.
Ndio, hongera sana.
Yote unamtanguliza Mwenyezi Mungu.
Ni kweli
Maanake ndiye anatufikisha hapo tuweze kufanya kazi ambayo kusudia na wenzetu wanatambua.
amekusudia.
Ukishatambua basi hata wewe unakuwa huna wasiwasi.
Ndio. Sina shaka kuna ubunge wa kuteuliwa na kuna ubunge wa kwenye sanduku la kura.
Ukiteuliwa basi ndio la kura. Sawa.
Tuache hili la kuteuliwa, najua ulipita huko, lakini azma yako ya kusema hapana na kwenda Sumbawanga kugombea ubunge, nini kilikusukuma hasa?
Ilichonifurahisha bila kuficha ya kwamba pamoja na kwamba nimefanya kazi katika mikoa mbalimbali, mimi kama mtu kutoka mkoa wa Rukwa nikaona kwamba sasa heshima ambayo nimepata sehemu zote zile, pamoja kwamba sikuteuliwa kama kwa mkoa wa Rukwa, lakini heshima niliyopewa kuongoza mikoa yote ile ya wasomi sana, nikasema kwa nini sirudi nyumbani kutafuta nafasi kuona na mimi miaka yangu hii ya lala salama niwasaidie wenzangu.
Ndio, ndio, no. Ndio, ndio,
Na kweli nikajitahidi, nikaomba nafasi hiyo, nilipita kwa kishindo.
ndio. Hongera.
Ba mdogo.
Mtazamaji wa kipindi cha ZUMARI, mzee Paul Peter Kimiti anasema alishinda kwa kishindo.
Sana.
Sina shaka katika hilo, kwa sababu ya yote ambayo tumeweza kuyaona kupitia kipindi cha ZUMARI.
Sana.
Tumetembea sana, tumesimama, pengine tumalizie kwa kukaa katika kipindi chetu hiki cha leo kwa dakika chache ambazo zimeweza kubaki.
Ndio. Sawa. Sawa.
Mtazamaji wa kipindi cha ZUMARI, tumeketi sasa hapa na mzee Paul Peter Kimiti. Kama tulivyosikia kabla ya kuketi, anasema kule Sumbawanga baada ya kutiania kuingia katika ubunge aliweza kushinda uchaguzi na kuwa mbunge kwa kishindo. Pengine nirudi kwako, ni kwa nini uliweza kushinda kwa kishindo? Nini hasa uliwapa wananchi kule Sumbawanga?
Mi nashukuru kuuliza swali hilo.
Ndio,
Ni kweli kitu kwanza kilichonisukuma kwa miaka yote niliyokuwa natumikia nchi yangu,
ndio, mwaka 95 hiyo.
nilifikia mahali fulani kusema kipindi sasa cha lala salama, mimi nishakuwa mtu mzima, bado na jukumu nyumbani kwangu niwasaidie angalau baadhi ya vitu ambavyo naona ni muhimu, naona vinakwama kwama, nikasaidie kuvisukuma katika kipindi changu cha mwisho. Kipindi hicho nilikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mbeya. Mwanzoni watu wa Mbeya wakaomba nigombee ubunge pale pale mjini. Nikasema hapana, sintaeleweka nyumbani. Ni kipindi nataka sasa nisogee nyumbani na mimi nishiriki katika kusukuma maendeleo katika mkoa. Na kweli wenzangu wakanisapoti. Nilijaribu kuwasiliana nao na viongozi wakasema tunakukaribisha. Kuna vyama vya upinzani vipo, vitakuwa TLP, wakina Chadema walikuwepo. Nikasema mimi nakuja, lakini nakuja na CCM yangu. Tumekwenda, bahati nzuri kwenye kura za maoni wakapitisha jina langu ili tupambane na wengine. Walikuwepo vijana walitaka na wenyewe. Lakini baada ya kunipitisha nikasema sasa kazi inaanza. Kilichonifanya nishinde ni mambo matatu.
Yapi hayo?
La kwanza ni utendaji wangu wa kazi sehemu mbalimbali. Hata Mbeya hawakutaka niondoke, walitaka nigombee ubunge pale mjini, kwa sababu ukishakuwa ni kiongozi, ukiamini ya kwamba unawatumikia wananchi au wananchi watakupenda.
Haya, uliwapa mazuri yapi hayo?
Katika mkoa wa Mbeya yako mambo mengi sana tulikuwa tunafanya. Kipindi hicho hali ya uchumi ilikuwa ni mbaya. Sikufichi, barabara za Mbeya zilikuwa mbaya sana. Sikuomba sitasi 5 kutoka serikalini, lakini nilimobilize wananchi, tukaanza kutengeneza barabara za lami pale mjini.
Mpaka Rais Mwinyi alishangaa.
Hongera sana.
Akamba nendeni mkamwangalie Kimiti. Haombi fedha, anatumia akili na kutumia watu walionao. Tukaanza kujenga miradi midogo midogo ya kusaidia wananchi, na ni uamuzi tu kukaa namna kuwasaidia wananchi. Na una wataalamu, mnasaidiana, wataalamu wako pale kusaidia, kutupa ushauri, ukiwatumia vizuri huna problem.
Asante sana. Kwa dakika japo moja, umefanya kazi na mawaziri wakuu wengi katika serikali ya awamu ya kwanza.
Ndio.
Hasa nataka umzungumzie waziri mkuu huyu ambaye mpaka leo hii akitajwa anapewa mifano mizuri mizuri. Edward Moringe Sokoine alikuwa mtu wa aina gani, na kwako wewe ulifanya naye kazi vipi?
Kwanza ni kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulimpata waziri mkuu mzuri. Sokoine ilikuwa ni kipindi ambayo tumetoka kwenye vita. Vita kwanza ilikuwa mwaka 77, alafu alipokwenda kusoma akarudi tena mwaka 82. Sasa kwa taarifa yako, hali ya uchumi ilikuwa ni mbaya kweli. Watu ndio walikuwa wanashona mashati kwa kutumia hizi sulfate, unajua yale mifuko, exactly.
Hii mifuko ya sulfate
Kusini kule ilikuwa inatisha.
na mtu ana shine au ilikuwa kukidhi tu haja?
Yani hapana, hali ilikuwa mbaya. Huwezi kupata hata mafuta. Sisi wenyewe ingawa tulikuwa mawaziri wakati huo, bado unapata unaandika kakibali kwenda kuomba RTC, ndio wanakuwa kilo ngapi mzee sukari. Hebu fikiria kipindi hicho waziri mwenyewe unapanga foleni, lakini walanguzi walikuwa wengi, ndio walitumia mwanya huo ili kuweza kuhadaa wananchi.
Ndio,
Na RTC wakati mwingine ndio walikuwa wanawagawia wananchi ili wauze kimya kimya wapate faida zako. Sasa kwa taarifa yako, mimi bila kuficha, mzee huyu alipoingia alisema kazi mojawapo atainyoosha nchi.
ndio
Atainyoosha nchi kwa sababu hakutaka watu kubabaisha Sokoine.
Sokoine huyo
Na tulimfurahia akijua wewe ni mlanguzi namba 1, hakuna huruma, anakutia ndani. Mara PC walikuwa wanatiwa ndani, anatetea watu ambao onekana ni wahujumu uchumi, alafu RPC anamtetea akijua tu asubuhi anatangaza. Lakini mzee huyu yule alikuwa mjanja. Hata siku moja sikumuona, hata siku moja akitangaza bila kupata kibali cha rais. Anasema mwenye mandate na kibali sio mimi.
ni rahisi.
Yuko radhi, aliweza kuona akipata taarifa fulani ajua afai, kama ni kiongozi, yuko radhi usiku anakwenda kwa mwalimu, mwalimu nitolee huyo mtu. Mwalimu anamwaga. Mpaka mwalimu akafikia mahali fulani, Sokoine utanimalizia watu. Akasema hapana, bila kuonyesha watatusumbua sana hao.
Asante. Iko siku nyingine tutakuja kwa mada muhimu kabisa ya kuwafahamu viongozi walioweza kupita.
Yawe yako mengi sana tunaweza kuzungumza.
Mzee Paul Peter Kimiti, kwa sasa unajishughulisha na nini?
Kwanza ni napenda kilimo. Kilimo, mkulima.
Mkulima.
Napenda kilimo sehemu mbalimbali nalima hapa huku kule Mkuranga, nilikuwa na shamba langu kama eka 30.
Unalima nini baba?
Zaidi kule unajua zaidi mananasi ndio natumia.
Aha.
Mahindi hayastawi sana, nilikuwa na shamba kidogo. Lakini michungwa, mananasi, mapapai na nini ndio mashamba ambayo nilikuwa napenda sana hiyo. Lakini katika hali hiyo nimeamua sasa katika umri huu kuanza kushughulikia na uandishi vitabu. Ndio nimeanza kuandika vitabu. Lakini kwa taarifa yako, mwaka juzi rais aliniteua kama mwenyekiti wa bodi ya ranchi za taifa. Na nadhani alifanya makusudi kwa sababu uliona na alimfanya makusudi, aliona niliwahi kuwa waziri wa kilimo.
Nako? Okay. Wa kilimo.
Na zamani kilimo ilikuwa inachukua kilimo, mifugo na ushirika. Vyote chini ya wizara hii moja. Sasa akasema huyu, pamoja kwamba mzee Kimiti alikuwa analalamika amezeeka anafanya nini, hapana. Kwa sababu ile kazi ambayo nakutuma sio kwenda kuchunga, ni kuangalia mambo yanakwenda kwa taratibu zile zilizokusudiwa. Hivyo ameniteua na mpaka sasa naendelea. Hivyo kwa sasa naendelea na shughuli zangu, lakini mwenyekiti wa bodi sio full time, lakini ni kutoa ushauri na mwelekeo na mambo ambayo rais mwenyewe anataka yatekelezwe kwenye ranchi zetu, mnasimamia ili kuonyesha yale yanayotakiwa endelea. Wasifanye tu kama maigizo kwa ajili rais anafanya hivi na wenyewe wanataka wafanye hivi hivi. Hapana, rais ndio mwajiri namba 1, ndio mwenye madaraka yote.
Ya watumishi wote, na ndio anaweza kuhire na kufire anytime. Waziri, mimi kwa waziri, siku moja nikataka kumfukuza mfanyakazi, tukaambiwa kisheria huwezi kufukuza wewe, kuna vyombo vinavyofukuza. Wewe unaweza kutoa pendekezo fulani hafai, lakini mtindo wa kila mtu anataka kumfukuza mtu hata hadharani bila kumpa nafasi ya kuelewa, inakuwa ni tatizo katika uongozi. Lakini pia ya kwamba usifanye kazi kwa wasiwasi. Unajua ni kujiamini. Ukiwa unafanya kazi kwa wasiwasi utashindwa kutekeleza majukumu yako. Fanya kitu unachoamini unachofanya ni sawa, kinahitajika katika lingine. Mimi nimekuwa kila wakati na washauri wenzangu, msifanye kazi kwa kuogopa unataka kuonekana wewe ndio unachapa kazi kuliko mtu mwingine yoyote. No, kazi zako zitajulikana kutokana na matendo ambayo mnayafanya.
Naam, asante sana Mzee Paul Peter Kimiti.
Inshallah, asante, kila la heri, asante.
Asante sana. Kazi zako zitaonekana kutokana na maneno unayofanya.
Sawa.
Tupigie mstari maneno haya kwa wino wa dhahabu, na ndio maneno ya mwisho kwa kipindi chetu hiki cha Zumari katika siku hii ya leo. Nikukumbushe tu nilikuwa na waziri wa zamani, lakini pia alipata kuhudumu katika mikoa mbalimbali kama mkuu wa mkoa, ukiacha nafasi zingine za mwanzo, lakini alipata kuipata ajira katika umri mdogo kabisa wa miaka 19, na safari yake ndipo ilipoanzia hapo. Kubwa zaidi tuliona nishani aliyoipata babaye, lakini naye pia vile vile akaja kuipata nishani ya ufanyakazi mzuri na kuaminika kwa taifa kutoka kwa rais wa nchi kwa kipindi hicho. Jina langu ni Jaafar Amiri Mponda, na kutakia kila la heri na utazamaji na ufuatiliaji mzuri wa matangazo yetu hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote. Asante na siku njema.